Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, na tunaendelea na somo ambalo tumekuwa tukiendelea nayo, na hii ni sehemu ya pili ya somo lenye kichwa kinachosema kuinuka na kuanguka kwa falme za dunia, the rise and fall of world kingdoms. Katika sehemu ya kwanza nilikuonesha kupitia kitabu cha Daniel mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka 45 jinsi ambavyo mfalme Nebukadreza aliota ndoto na jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Daniel baada ya kukaa na kuomba na wale wenzake watatu, Mungu akawafunulia yale mambo yatakayotokea. Na nilikueleza katika sehemu ya kwanza ya somo hili kwamba kupitia ile ndoto ya mfalme Nebukadreza na kupitia tafsiri ambayo Daniel alimpa, maana yake ni kwamba ziko falme tano ambazo zitaibuka katika hii dunia, na falme nne nikakwambia zilishapita, kuna ufalme mmoja bado haujaja, na baada ya hapo utaisimama ufalme wa Yesu Kristo milele. Na leo tunaendelea na sehemu ya pili na tunaendelea na maelezo yale ambayo Daniel alikuwa akizungumza na mfalme Nebukadreza. Ukisoma kitabu cha Daniel mlango wa pili mstari wa 26 mpaka 27, maandiko yanasema mfalme akajibu akamwambia Daniel aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Mungu anapofunua mambo yanayohusiana na siku za mwisho, watu wengi wanafikiri kwamba inawezekana kuelewa habari za mambo yajayo kwa kuwafuata watu wasiomwamini Mungu, kwa kufuata wachawi, wanajimu na watu ambao ni wapiga ramli. Lakini Daniel ameweka wazi kabisa kwamba habari za maisha ya baadaye ya dunia, habari za maisha ya baadaye ya mtu, habari ya kinachofuata katika maisha ya mtu, hakuna mchawi anaweza kufunua siri ya maisha yanayokuja. Ni Mungu pekee mbinguni. Na Daniel akasema ni Mungu pekee anayeweza kufunua mambo hayo. Ndoto ya mfalme ilibeba siri ya mambo yatakayokuwa katika siku za mwisho. Na anaposema siku za mwisho anamaanisha mambo mengi sana. Anamaanisha siku za mwisho za wanadamu, anamaanisha siku za mwisho wa ibada ya sanamu, anamaanisha siku za mwisho wa kanisa duniani, anamaanisha siku za mwisho za shetani na malaika zake. Tafsiri ya ndoto hii imebeba ufunuo wa mwisho wa kila kitu duniani. Tunapozungumza kwa habari ya kuinuka na kuanguka kwa falme za dunia, tunamaanisha pia kuinuka na kuanguka kwa uovu, kuinuka na kuanguka kwa waabudu sanamu, kuinuka na kuanguka kwa wasiomwamini Mungu. Na Daniel anasema kwamba ndoto hii ina tafsiri, imebeba ufunuo wa mwisho wa kila kitu unachokiona duniani leo. Maana yake ni kwamba ukitaka kuelewa dunia ilikuwa wapi, iko wapi na inakwenda wapi, tazama tafsiri aliyoitoa Daniel kwa ndoto ya mfalme Nebukadreza. Maana yake ni kwamba kila kitu kina mwisho duniani. Uovu una mwisho, dhambi ina mwisho, shetani ana mwisho. Unaweza ukatazama mambo yanayoendelea duniani ukafikiri kwamba yataendelea milele. Unaweza ukautazama namna shetani alivyojieneza, namna anafanya vitu vyake, ukafikiri atadumu milele. Daniel anasema kwamba hapana, ndoto hii inaonyesha kwamba kila unachokiona kimeinuka, kuna siku kitaanguka. Na anasema kitakapokuwa kimeanguka, ufalme wa Mungu utasimama hata milele. Na lengo la kukuletea ujumbe huu ni ili ukae ukijiandaa, ukae ukijiandaa kuondoka, ukae ukijiandaa kujua kwamba hapa duniani hatuna mji unaodumu milele. Kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 14 mpaka 15, Waebrania 13:14 hadi 15, maandiko yanasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Sasa kwa haraka haraka nataka tutazame kwamba tafsiri ya ndoto ya mfalme Nebukadneza ilikuwa imebeba vitu gani ndani. Na hapa naomba niende taratibu, unanisikiliza, Mungu akupe neema ya kuelewa, aachilie ndani yako roho ya kufahamu na roho ya kujifunza na roho ya kufundishika katika jina la Yesu. Sasa ukisoma Danieli mlango wa pili mstari wa 31 mpaka 45, utakutana na uchambuzi wa mambo matano yafuatayo. Utaona mfalme Nebukadneza anaota ndoto, na ndoto yake baada ya kutafuta wachawi na waganga wamtafsiria wakashindwa, Danieli akaja akaitafsiri, na hiyo ilimuonesha kwamba ndoto ile ilitoka kwa Mungu. Mungu ana njia nyingi za kusema na wanadamu, na mojawapo ni ndoto. Lakini anapokuwa amezungumza na wasiomwamini yeye kwa habari ya maisha yao, kwa habari ya nafasi walizopewa, hawawezi kuelewa, kwa sababu ndoto huwa inakuja na ujumbe na inakuja na tafsiri, na tafsiri huwa inabaki kwenye maktaba ya mbinguni. Na ndicho alichokifanya Daniel. Alirudi kwenye maktaba ya mbinguni, akatafuta tafsiri, akaileta kwa mfalme. Na alipoileta kwa mfalme, kwa kifupi ni kwamba ndoto ilikuwa inazungumza mambo matano ya msingi. Jambo la kwanza alimwambia, ndoto uliyoota ilikuwa ni sanamu, na hiyo sanamu ina kichwa cha dhahabu safi, gold. Na sehemu ya pili ya ndoto hiyo anasema kifua cha hiyo sanamu na mikono yake ni fedha. Kuna umuhimu sana kuzingatia, kwani amezungumza kichwa, akaja akazungumza kifua chake na mikono yake, akasema ni fedha, silver. Akasema Tumbo la hiyo sanamu na viuno vyake ni shaba, brass. Akasema cha nne, miguu yake ni ya chuma, iron, na akasema cha tano ni nyayo zake ni nusu chuma na nusu udongo. Sasa ukitazama hii tafsiri ya Daniel aliyoitoa, kuanzia alipozungumza habari ya kichwa, akaja kifua chake, akaja viuno vyake, akaja miguu yake na nyayo zake, utaona madini zile meto anazo zile madini anayozungumzia hapa yameanzia thamani kubwa, yakaja thamani inayofuata, yakaja thamani inayofuata mpaka mwisho kabisa akasema nusu chuma nusu udongo, maana yake thamani ya chini kabisa. Na ndio maana nikakwambia kwamba somo hili linazungumza kwa habari ya kuinuka na kuanguka kwa falme za dunia. Kwa nini? Kwa sababu wakati Daniel anatafsiri alimwambia mfalme, ndoto uliyoiota inaonyesha namna ambazo zitaibuka falme tano duniani. Na akamwambia kabisa ufalme wa kwanza ni ufalme wako wewe mfalme Nebukadreza. Na tunafahamu kwamba mfalme Nebukadreza, ukisoma hii habari kule mwisho kabisa kuanzia mstari wa 46 Daniel mlango wa pili, maandiko yanasema Nebukadreza aliposikia ile ndoto, moyo wake ukainama, akajua kwamba tafsiri hii ni ya kweli. Maandiko anasema akamuhimidi Mungu, lakini pamoja na kumuhimidi Mungu hakukubali kumwabudu huyo Mungu. Na ni muhimu sana kuzingatia kwamba kuna tofauti kati ya kukubali mambo ya Mungu kwa kipindi kifupi na kuyakabidhi maisha yako kwake moja kwa moja. There is a difference between acknowledging God for a moment and surrendering to him for a lifetime. Nebukadneza alikubali kwamba tafsiri hii imetoka kwa Mungu, aliamini kwamba aliyezungumza na kumfunulia Danieli ni Mungu, lakini cha ajabu ni kwamba hakukubali kuyasubmit maisha yake moja kwa moja, akabaki akimwabudu huyo Mungu. Na hili ni jambo ambalo linatokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Unaweza ukaona mtu ameona kitu kimetokea na akasema kabisa kwa kweli, hakika huyu ni Mungu. Pengine ni ajali, alikuwa anakaribia kupata ajali, alafu ghafla neema ya Mungu ikamsaidia ikamuokoa. Ama kuna kitu ilikuwa ni kama fumbo na likatokea jambo ambalo aliamini kabisa kwa kweli huyu ni Mungu, na akasema kwa kweli Mungu atukuzwe, ni Mungu aliyeniokoa, ni Mungu aliyenisaidia. Anamu acknowledge Mungu kwa kipindi kifupi, baada ya hapo anaendelea na maisha yake yale yale. Na ndicho alichokifanya mfalme Nebukadneza. Baada ya Daniel kumwambia, akamhubiria, akamueleza na akaomba, akamuhimidi Mungu. Maandiko anasema Nebukadneza akasema ashukuriwe Mungu mbinguni, lakini hakuacha kumwabudu Nebo, hakuacha kuabudu miungu, aliendelea kuabudu miungu. Na hivi ndivyo falme nyingi za dunia zilivyoinuka kwa staili hii. Sasa tunapoendelea kutazama mambo haya matano, tunatazama ni kwa namna gani unabii huu umetimia, kwa sababu unabii huu umezungumzwa miaka mingi iliyopita na unabii huu umeendelea kutimia mpaka sasa tunavyoongea hapa. Umetimia kwa sehemu, kuna kile ambacho kimeshatimia, kuna kile ambacho hakijatimia. Sasa niingie kwenye ufafanuzi wa sanamu hii ya mfalme Nebukadneza, kichwa cha dhahabu safi ama goldi. Na Daniel akamwambia, ukisoma Daniel 2:37-38, akamwambia waziwazi kabisa, huu ni ufalme wa Babeli ambao wewe mfalme Nebukadneza ndiye unayeuongoza. Na ukifuatilia historia inasema kwamba ufalme huu ulidumu na kuitawala dunia kwa nguvu. Huu ndio ufalme wa kwanza duniani. Nebukadneza ndiye mfalme wa kwanza katika historia ya dunia kuwa na uwezo au mamlaka ama nguvu ya kuikontrol dunia nzima. Kabla ya hapo hakuwahi kuwepo mfalme mwingine, hakuwahi kuwepo kiongozi mwingine ambaye alikuwa na nguvu ya kuikontrol dunia nzima kwa nguvu ya ufalme wake. Babylon Empire ndio ufalme ambao unazungumzwa kwenye kichwa cha dhahabu. Mwaka 586, sasa hii ni historia kidogo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu. Mwaka 586 kabla ya Kristo, mfalme Nebukadneza alilivunja rasmi hekalu la Yerusalemu lililojengwa na mfalme Sulemani. Na baada ya kuvunja ile hekalu, alichukua mali za hekalu akazipeleka Shinari. Ukisoma Danieli mlango wa kwanza utaona hii habari. Maandiko anasema akavunja hekalu, akachukua mali zake. Kumbuka hekalu lilikuwa na mali nyingi sana. Akapeleka Shinari, makao makuu ya ufalme wa Babeli. Akavipeleka, maandiko anasema akavipeleka kwa Mungu wake. Na kwa sababu hii ilikuwa ni vita ya kiroho, ilibidi achukue vile vitu avipeleke kwa Mungu wake, kama kwenda kumwambia asante kwamba sio mimi nimeshinda, bali ni wewe uliyenisaidia kushinda. Na tunaweza tukajifunza kitu fulani hapa kwamba kumbe vita vinavyoonekana duniani ni vita kati ya miungu. Na sisi kama wana wa Mungu tunapaswa tutambue kwamba tunapopata ushindi sio sisi, ni Mungu wetu aliyetupa ushindi. Na tunajifunza, maandiko yanasema mfalme Nebukadneza alichukua vile vitu akavipeleka Shinari kwa Mungu wake. Na historia inaendelea kutueleza kwamba mwaka 539 ufalme wa Wamedi na Waajemi chini ya mfalme Koreshi au Cyrus walivamia na kuuangusha ufalme wa Babeli, na akatangaza kuachiliwa huru kwa mateka wa Kiyahudi. Ukisoma kitabu cha Ezra mlango wa kwanza utaona kwamba Wayahudi wanatoka utumwani Babeli wanarudi katika nchi yao, lakini ni baada ya mfalme Nebukadneza kuangushwa na ufalme ulioibuka wa pili ambao maandiko yanasema ni ufalme wa Wamedi na Uajemi. Na ukisoma vizuri mpangilio wa zile falme, namna ambavyo maandiko yanasema zitainuka falme na zitaanguka, zitainuka na zitaanguka, utaona kwamba Anasema kichwa cha dhahabu, alafu akasema kwamba ukiona ukifuatilia vizuri, anasema kwamba kilichofuata baada ya kichwa cha dhahabu, anasema ni kifua chake na mikono yake. Maana yake ni kifua ambacho kimeunganisha mikono miwili, mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Na utaona jambo la ajabu sana kwenye unabii huu ambao Daniel aliuona. Utaona kwamba ufalme uliungana wa Medi na Waajemi, wanaita Medo-Persian Empire. Ni ufalme ambao ulidumu duniani kwa miaka mingi, na huo ndio ufalme. Chini ya ufalme huu na chini ya mfalme Koreshi anaitwa Cyrus, ndiye mfalme ambaye Mungu alimuibua. Hakuwa Mkristo, hakuwa mtu anayemwabudu Mungu, lakini maandiko anasema kwa neema ya Mungu, Mungu aliachilia neema ndani yake na akawaachilia Wayahudi mateka, wakarudi wakaanza kujenga hekalo la Yerusalemu. Na ufalme wa Babeli ulianguka, lakini kwa tafsiri za kinabii ufalme huu utakuja kufufuka tena wakati wa ule utawala wa mpinga Kristo. Anasema ufalme wa tatu ni kifua na mikono ya fedha. Na ufalme huu ulidumu kama nilivyokuonesha. Kifua na mikono ya fedha ni ufalme wa Medi na Uajemi ambao uliendelea. Na ukisoma chini ya ufalme huu hekalu lilijengwa mwaka 516, Wayahudi wakatoka rasmi utumwani, ikatimia miaka 70. Sasa utaangalia tangu mwaka 586 kabla ya Kristo, ambapo ufalme wa Babeli ulilivunja hekalu la Yerusalemu, Mungu alishasema kwa kinywa cha nabii Yeremia, akazungumza kwamba watakaa utumwani miaka 70, na mpaka hekalu lao linajengwa tena mwaka 516. Unabii Mungu aliozungumza ni miaka 70. Nimekuonyesha takwimu hizi ili ujue kwamba kama mambo yale Mungu aliyozungumza yalitimia, hata haya mengine ambayo hayajatimia hayataacha kutimia. Yesu alisema maneno yangu hayatapita kamwe. Alisema mbingu zitapita, nchi zitapita, maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa hiyo najaribu kukuonesha namna ambavyo yale mambo Mungu aliyozungumza yalianza kutimia na mengine yanaendelea kutimia, ili ujue kwamba hata yale mengine yaliyosalia yatatimia kama Mungu alivyoelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ufalme huu wa Medi na Uajemi ulitawala dunia kwa nguvu, na ufalme huu ulikuja ukaanguka mwaka 331 kabla ya Kristo. Ni kuinuka na kuanguka kwa falme za dunia. Baada ya hapo Daniel alitabiri kwenye kitabu cha Daniel 2:39 akasema utaibuka ufalme mwingine ambao kifua chake na mikono yake ni fedha. Na anasema na mikono yake ni fedha. Sasa hapa unakutana na ufalme unaoitwa ufalme wa dola ya Uyunani chini ya mtu aliyeitwa Alexander the Great. Anasema kifua na mikono ni fedha. Na Daniel akatafsiri akasema katika kitabu cha Daniel mlango wa 7 mstari wa 6, anasema ufalme huu utafanana na chui mwenye mabawa manne. Na uthibitisho ni kwamba, kwa sababu labda msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni kwamba kitabu cha Daniel mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6 ni kitabu cha mambo ambayo Daniel aliyaishi wakati wa mfalme Nebukadneza, wakati wa mfalme wa pili aliyefuata ambaye ni mfalme Belteshaza ambaye alikuwa ni mtoto wa mfalme Nebukadneza, na baada ya hapo mfalme Dario, wafalme wote wale wanne. Hayo ndio mambo aliyoandika Daniel kitabu cha Daniel mlango wa kwanza mpaka ule wa 6. Sasa unapoanza kusoma Daniel mlango wa 7 mpaka mlango wa 12 ni mambo ambayo Mungu alikuwa anamfunulia Daniel ambao hakumruhusu kuambia wafalme, hakumruhusu kusema na watu. Kwa hiyo tunasema ni kama prophetic journal, ni jarida la kinabii. Alikuwa anaandika kuanzia kitabu cha Daniel mlango wa 7 tafsiri ya mambo ambayo pengine hakuruhusiwa kuyasema, akayaandika ili watu wenye neema na macho ya rohoni waweze kuyasoma. Kwa hiyo tunaposoma habari za Daniel mlango wa 7 usifikiri ni habari nyingine, ni ufafanuzi wa mambo ambayo alishasema, lakini akayazungumza kwa lugha ya picha, na kuanzia mlango wa 7 anaanza kuyafafanua, anaanza kuyaweka wazi ili wenye macho ya rohoni, wenye masikio ya rohoni wanaposoma waweze kuelewa. Wanaposoma waweze kuelewa. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Daniel mlango wa 7 mstari wa 6, Daniel amefafanua kwamba ufalme huu wa tatu utakapoinuka, ufalme wa dola wa Yunani, wanasema ni mfalme unaofanana na chui mwenye mabawa manne. Na wasomaji wa historia wanafahamu kwamba Alexander the Great alipokufa, majenerali wake wanne waligawana dola ile. Ndio kikatimia kile ambacho Daniel alikiona kwenye kitabu cha Daniel 7:4, akasema ufalme huu wa tatu utafanana na chui mwenye mabawa manne. Na ukisoma vizuri anasema yale mabawa manne ndio mfano wa hao majenerali wanne ambao waligawana ile dola, na ufalme ule ukaanguka kama vile ambavyo Daniel alisema utainuka ufalme wa tatu na kisha utaanguka. Na baada ya hapo maandiko anasema mwaka 168 ufalme wa Uyunani ulianguka walipovamiwa kijeshi na ufalme wa dola ya Rumi. Na ufalme huu wa dola ya Rumi ndio ile miguu ya chuma. Maandiko yanasema ni miguu ya chuma. Utawala wa dola ya Rumi ndio uliotawala dunia kwa muda mrefu kuliko falme zingine zote katika historia ya dunia, kwa sababu ilitawala dunia tangu mwaka 168 wakati dola ya Uyunani ilipoanguka na hadi mwaka 476. Wasomaji wengi wa Biblia huwa hawajui kwa nini Agano Jipya limeandikwa katika lugha ya Kiyunani wakati Agano la Kale limeandikwa katika lugha ya Kiebrania. Ni kwa sababu za kihistoria. Wakati wa Agano la Kale linaandikwa kwenye karne ya kwanza, lugha iliyokuwa ina nguvu Ni Greek language, ni lugha ya Kiyunani. Na hii ni kutokana na kwamba lugha ya Kiyunani dola ya Uyunani ilipoanguka, Warumi walipoingia waliichukua ile lugha ikaendelea kuwa ni moja kati ya lugha zao. Kwa hiyo wakaendelea kuitumia. Ndio maana Agano Jipya limeandikwa katika lugha ya Kiyunani. Na maandiko yanasema chini ya ufalme huu ndipo ambalo hekalu lile ambalo lilijengwa na kina Ezra lilivunjwa tena mwaka wa 70 baada ya Kristo chini ya dola ya Rumi. Na dola ya Rumi ikatawala dunia kwa muda mrefu tangu mwaka 168 kabla ya Kristo hata mwaka 476. Na baada ya dola hii kuanguka mwaka 476, historia haionyeshi tena ufalme mwingine ulioibuka ulioweza kuicontrol dunia mpaka tunavyoongea sasa hivi. Na ndio maana ni muhimu kutazama mambo haya kama historia na wakati huo kuyatazama kama ufunuo. Kwa unaposoma jinsi ambavyo ufalme wa kwanza uliibuka ukaanguka, ufalme wa pili ukainuka ukaanguka, ufalme wa tatu ukaibuka ukaanguka, dola ya Rumi ikaja ikakaa muda mrefu sana, na chini ya dola hii maandiko yanasema hekalu la Yerusalemu likavunjwa. Lakini pamoja na yote hiyo, pamoja na nguvu yake, pamoja na uweza wake, pamoja na mambo mengi aliyofanya, maandiko yanasema ufalme ule ulianguka. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, ndio kusema unabii wa Daniel umefeli? Nataka nikuambie unabii wa Daniel haujafeli. Maandiko yanasema utaibuka ufalme mwingine, na ufalme ule umechanganyikana kati ya chuma na udongo. Anasema utakuwa ni ufalme ambao unaonekana una nguvu lakini hauna nguvu. Utakuwa ni ufalme ambao hautadumu. Na anasema wazi kabisa nabii Daniel anasema baada ya ufalme huo wa tano, anasema likatoka jiwe katika mlima likaipiga ile sanamu, na hilo jiwe anasema halikuchongwa kwa mikono ya wanadamu. Tafsiri yake ni nini ambayo unafuatilia somo hili? Tafsiri yake ni kwamba yale aliyozungumza nabii Daniel kama ni kutimia, falme nne zimeibuka na zimeanguka. Sasa kuna ufalme mmoja ambao utaibuka, na ufalme huu utakapoibuka, hapa ndipo tunapoacha kutazama unabii wa Daniel kama historia na tunaanza kuutazama kama ufunuo. Na ndio maana mambo mengi aliyoyaandika nabii Daniel kwa habari ya ufalme huu wa tano ameeleza kitabu cha Daniel mlango wa 7, mlango wa 8, mlango wa 9 mpaka mlango wa 12. Ametumia muda mrefu kuelezea huu ufalme wa tano kuliko alivyotumia muda mchache kuelezea zile falme zingine. Kwa sababu katika ufalme huu wa tano kabla haujaanza, ndipo hapo mpinga Kristo ataibuka, ndipo hapo kanisa litanyakuliwa, ndipo hapo dhiki kuu itaanza, ndipo hapo hekalu la Yerusalemu litajengwa. Kuna mambo mengi ambayo yatatokea, na bahati mbaya ni kwamba watu wengi wanatazama mambo haya kihistoria na kisiasa badala ya kuyatazama kwa jicho la rohoni. Nataka nikutie moyo ndugu mpendwa na rafiki unayesikiliza ujumbe huu. Mambo yote aliyozungumza Mungu kupitia vinywa vya manabii, hakuna hata moja ambalo litaacha kutimia. Yote aliyozungumza, na Yesu aliweka wazi akasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Na tunafahamu kwamba roho iliyonena na manabii ni roho wa Kristo, na kama ni roho wa Kristo ndiye aliyesema na kwa vinywa vya manabii, maana yake ni kwamba inaangukia pale pale aliposema Yesu kwamba maadamu alisema kwa vinywa vya manabii lazima litatimia. Swali la muhimu kwangu na kwako ni kwamba je, dunia na kanisa na mimi na wewe tumejiandaaje tutakapoanza kuona mambo haya yanatimia machoni petu? Je, tumejiandaaje? Na maandiko yanasema ufalme huu wa tano ni ufalme wa mpinga Kristo. Sasa kipindi kijacho nitakueleza kwa neema ya Mungu jinsi ambavyo ufalme huu wa mpinga Kristo utaibuka na jinsi ambavyo Biblia imeufafanua, na Mungu akutie nguvu, Roho Mtakatifu aendelee kukusaidia unaposikiliza ujumbe huu, endelee kujiandaa ukijua kwamba Bwana yuko malangoni, ufalme wa tano unakaribia kuinuka na utaanguka vile vile, na hapo ndipo ufalme wa Kristo utakapodumu hata milele na milele. Ninakusalimia katika jina la Yesu. Shalom.